A pan velvyslanec Posy,
Mheshimiwa Balozi Posy
který je velvyslancem pro Českou republiku.
ambaye ni balozi including na Czech Republic iko chini ya.
Dohromady jsme připravili projekt
Kwa hiyo kwa pamoja tumetayarisha project
přenosu technologií do Tanzánie,
kuleta teknolojia hapa Tanzania
tak, aby se v Tanzánii používaly ty nejvyšší a nejnovější technologie.
ili Tanzania waweze kutumia teknolojia ya hali ya juu kabisa na ya kipekee.
No, první z těchto projektů se teďka bude realizovat v Morogoro.
Anasema moja ya project tulizonazo itaanza kufanya kazi hapa Morogoro, itazinduliwa hapa Morogoro.
Bude to výroba malých dopravních letadel,
Anasema ni utengenezaji wa ndege ndogo ndogo
které nejsou náročné na provoz
ambayo hazina gharama kubwa za uendeshaji,
a nejsou náročné ani ekonomicky.
vile vile hata kiuchumi sio, hazina gharama kubwa.
Po těchto projektech doufám, že v Morogoru přijdou další.
Anasema baada ya hii project moja ya kwanza, ana hakika zitafuata na nyingine.
Uwekezaji, lengo la serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuifungua Tanzania kwenye uwekezaji wa aina mbalimbali. Na leo tu wageni wetu hawa wamekuja ni balozi wa heshima wa Czechoslovakia, na amekwenda kule kwao akakuta kwao huko wana malengo, wana tamaa kubwa sana ya kuja kuwekeza Morogoro, specifically Morogoro, na wanaiona Morogoro kama ni sehemu ya mikakati kwa uwekezaji wao, kwa maana ya teknolojia ya masuala ya ndege ndege haya, drones hizi, ndege za abiria wachache, abiria wawili watatu, lakini pia unajua wenzetu hao wameona mbali sana, wameona Afrika ya miaka 20 30 ijayo, na wanajua kwamba huenda katika miaka hiyo matumizi ya usafiri wa videge hivi vidogo vidogo inawezekana hatuijui, lakini watakao kuwepo miaka hiyo 30 ijayo 20, huenda hiyo dunia itakuwa ina watu wanatumia vindege vidogo hivi kama tunavyotumia VIST sasa hivi. Kwa hiyo wamekwenda mbele wakafikiria sasa, katika sehemu hizi za Afrika Mashariki na Kati, nchi ambayo inaonekana ina utulivu wa kisiasa, utulivu wa kijamii, utulivu wa kiuchumi ni Tanzania. Na wamebaini, wamesema wangependa kufanya uwekezaji huo hapa Morogoro. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwangu mimi jambo la fahari sana, na huwa nalisema siku zote kwamba ukiona wawekezaji wanakuja na hela yao na anafikiria kuwekeza katika mstari huu, amewaza mbali sana. Lakini katika moja aliyowaza na kuzingatia ni utulivu wa kisiasa, utulivu wa kiuchumi, masuala haya ya kijamii jamii ambayo Tanzania hatuna, nchi yetu imetulia. Na katika mambo ambayo tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan ni mambo kama hayo. Sasa huyu bwana amekuja na fikra ya mradi huo wa teknolojia hiyo ya vifaa vya anga na ndege ndogo hizi na nini, magari makubwa haya, magari mahususi makubwa kama malori lori fulani hivi ambayo yana respond kwenye teknolojia hizi za kisasa. Na kama yeye wanakuja wengi. Ujue hapa ofisini kwangu nimeshapokea watu ambao wanafikiria kuweka uwekezaji wa kusindika mazao. Sasa badala ya mazao yetu haya kutoka kama yalivyo, basi watu wanafikiria kuweka viwanda hapa hapa, kukamulia ufuta, kukamulia alizeti, viwanda vya kuprocess mkonge. Kwa hiyo tunapata wawekezaji wengi hawa, na hawa tuliopata leo wamekuja na lengo hili, na niseme kwangu mimi ni faraja, kwa sababu ni ishara kwamba salamu, message anayopeleka Dr. Samia Suluhu Hassan huko nje duniani inafika na wanaitikia, na sisi watu wa Morogoro tuna wajibu wa kupeleka message kama hiyo ili ifanane na iitikie wito anaotoa Mheshimiwa Rais kwa wawekezaji kutoka nje na ndani ya nchi as well.